Okay, leo sitakuwa na muda. Leo niseme hivi, somo la leo litakuwa ni utangulizi. Utakuwa ni utangulizi. Alafu tutaishia hapo tu, introduction. Kwa sababu nikianza hapa tutatoka sasa hivi. Inabidi niruke sasa niende kwenye kinginecho. Niende kwenye kinginecho. Sasa angalia hapa Yakobo 1 fungu la 13 mpaka 15, Biblia inasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na nani? Maana Mungu hawezi kujaribiwa na kitu gani? Sema kwa sauti, na nini? Na uovu, na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Aha, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kukomaa mimba huzaa, kuchukua mimba, I mean, ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa nini? Na ile dhambi ikiisha kukomaa inazaa kitu gani? Mauti. Hasara ni hii. Katika hali ya asili tulio nayo ya dhambi, ambazo dhambi ziko katika miili yetu, kama uumbaji usipotokea, kitakachozaliwa ni kitu gani? Ni dhambi, si ndivyo? Dhambi itakapomaliza kuzaliwa inazaa kitu gani? Mauti. Nazungumza dhambi katika hali ya uovu. Okay, hayo ni mambo yanayochanganya leo, ngoja nisiingie huko. Shetani anachokifanya ni hiki, watu wa Mungu, kwa sababu anafahamu vile miili yetu ilivyo. Anachokifanya, anatengeneza mazingira ya kukuingiza katika tamaa ya kutamani hivyo vinavyoonekana. Kwa sababu katika hali yetu ya miili tumeathirika, anatengeneza mazingira ya kutuvuta, na anapotuvuta anatufanya kuwa watumwa. Watumwa wa nini? Watumwa wa dhambi, watumwa wa dhambi. Lakini sikiliza watu wa Mungu, hata katika utumwa wa dhambi leo nataka nikutangazie kuna uhuru. Nipungie mkono juu. Ningekwambia umshike jirani yako mkono, lakini utaniambia kuna corona. Kwa hiyo wewe punga juu tu na alafu useme amina. Nataka nikutangazie kwamba kuna uhuru, watu wa Mungu. Kuna uhuru. Freedom next what? Exit. Leo nataka nikwambie, pembeni ukitazama kwa makini utaona kuna mlango wa kutokea. Katika hali hizi ambazo zimeendelea kutugandamiza na kutuumiza katika maisha yetu. Anasema wakati unapoanza kudai kitu gani? Uhuru wako, ndipo anayekumiliki sasa anafanya kitu gani? Huongeza mzigo mzito zaidi ili kukukatisha kitu gani? Tamaa za kudai uhuru wako. Unakumbuka katika wakati wa utumwa wa wana wa Israeli, siku ile Musa alivyokwenda akamwambia Farao, tupe ruhusa twende. Farao akasema sasa ongeza kitu gani? Mzigo. Katika maisha yako kuna mambo fulani ambayo inawezekana yamekunyima uhuru, yamekufanya umekuwa mtumwa, yamekutumikisha kwa muda mrefu. Na siku unakopiga magoti ukamwambia Yesu, hili ninaomba uliondoe, unaanguka tena kesho. Unasema lakini Yesu, mbona jana nilikuomba na leo tazama tena niko katika hali ya namna hii. Kesho yake, siku inayofuata unaanguka tena. Wakati unapoanza kutafuta uhuru wako, siku zote adui anaendelea kuzidisha mzigo kuwa mzito zaidi. Na kama Musa angelikata tamaa akasema ya kwamba sikiliza Mungu, nimemfuata watu wangu wanateseka, sasa bora nisiwafuate ili waendelee kubaki na mizigo ile ile milaini, wasingelipata uhuru wao. Ni kweli au hapana? Lakini kadri mzigo unavyoendelea kuwa mzito, ndivyo alivyozidi kumlilia Mungu. Na wanavyoendelea kumlilia Mungu, Mungu hatimaye aliwapatia uhuru. Niseme hivi, kuna mabinti leo wako utumwani. Kuna vijana wengi wako utumwani. Kuna ndoa nyingi ziko utumwani. Kuna wanafunzi wengi wako utumwani. Kuna watu wengi wanaonisikiliza na kunitazama huko katika mitandao wako utumwani.
Tafakari, ni utumwa wa aina gani ambao Mungu anahitaji kukutoa masaa haya? Kuna wanandoa wanaonitazama na kunisikiliza hapa, wanasema ni aheri pasingalikuwa na hii ndoa, kwa sababu wanaona ni utumwa. Kuna wachumba ambao katika hali zao za uchumba, uchumba umewaingiza katika hatari na utumwa. Kuna vijana makundi rika mbalimbali kote wanakonisikiliza wako utumwani. Kuna hali fulani ya utumwa, kuna jambo ambalo umepambana mpaka leo, lakini unajikuta bado uko utumwani. Katika Biblia, kati ya watu ambao ninawashangaa ni Daudi. Alafu kuna mwingine anayeitwa Suleiman. Mungu alipokuwa akishughulika na maisha ya Suleiman, sikiliza hivi, nikupatie picha hii ndogo hapa ili uelewe huu utumwa ambao tunakwenda kuhitimisha hapa. Suleiman amekuwa katika familia ya kumjua Mungu wa mbinguni. Baba yake alimutengeneza na akamwandaa vizuri Suleiman. Suleiman katika mianzo yake akapata maono, akainuliwa katika kiti cha rehema. Mungu anamwambia Suleiman, nikupatie lipi katika ulimwengu huu unalolihitaji? Sema lolote, niko tayari kukutendea. Suleiman anasema, Mungu, ninahitaji unipe hekima ya kuongoza taifa lako hili takatifu, kwa sababu kwa nguvu na kwa akili zangu haiwezekani. Mungu anamwambia Suleiman, kwa sababu kuomba mali, kuomba fedha, kuomba haya na haya na haya, nimekupatia hekima, lakini haya mengine yote yaliyo ya ziada yatakuwa ya kwako. Ukisoma historia, hata ngao walizozitumia jeshi la Suleiman kwenda vitani zilikuwa ni dhahabu. Kwa wanakiolojia wanatuambia hivyo, ngao ya kwenda kupigana wapi ilikuwa ni ya nini? Ni utajiri wa hali ya juu, na hata tokea mwingine kama Suleiman katika ulimwengu huu. Na mibaraka yote na uzoefu huo aliopitia kwa Mungu. Oh, nisikilize. Siku moja Suleiman, kwa sababu pamoja na kukutana na Mungu, pamoja na kuongea na Mungu, bado hali ya mwili, kumbuka hali ya mwili bado iko pale pale. Suleiman akaanza kupokea wageni, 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 wageni. Baadaye Suleiman akaanza kuongeza wanawake. Tunafahamu ikafika mpaka 1000. Wakaja wengine na miungu yao, akamwambia Suleiman, sasa tunahitaji kuabudu miungu yetu hapa hapa mahali tulipo. Sasa Suleiman anamwambia jengeni pale. Wanajenga. Wanaabudu. Siku moja namwalika Suleiman, Suleiman, sasa twende na wewe ukashuhudia tunavyofanya ibada kwenye miungu yetu. Suleiman huyu ni mwanaume ambaye aliongea na Mungu ana kwa ana katika maono, lakini akaingia kushiriki mpaka ibada za kipagani. Historia, wataalamu wa historia wanatuambia alishiriki hata ibada za kutoa kafara watoto wachanga kwa miungu mingine. Lakini huyu ni mtu ambaye aliongea ana kwa ana na nani? Kumbuka siku zote ndani ya mwili wako kuna hali ya uovu inakaa, inaisha, na iko tayari kutokeza wakati wowote itakapokutana na mazingira sahihi. Niseme hivi, kwa kuwa mimi ni mhubiri leo, hakunifanyi mimi nikawa na kinga ya dhambi. Kinga niliye naye ni Yesu tu. Ni kwa sababu leo ninaishi, kesho ninaishi. Uzoefu wa maisha yangu ya jana hautafanana na uzoefu wangu wa maisha ya leo. Inawezekana leo ukaonekana umesimama, kesho ukaanguka. Inawezekana kesho ukaanguka, kesho kutwa ukasimama. Lakini hayo yote ni kwa sababu ya hali ya nini? Ya dhambi, hali ya uovu hiyo iliyoko ndani yetu inayochukua nguvu na kujaribu kutuweka katika hali fulani ya utumwa, kututumikisha vile isivyo ridhaa yetu. Paulo anasema lile ninalotamani kulitenda hilo sifanyi nini? Silitendi, bali yale ambayo siyapendi kuyatenda ninayachukia, hayo ndiyo wakati wote yananitawala na kunitendeza. Kuna uzoefu wa watu watakatifu katika historia ya Biblia ambayo nikisoma maisha yao niwaambie ni hivi. Ninasema kama Mungu alifanikiwa kubadilisha moyo wa Nebukadneza, na Nebukadneza tutakutana naye mbinguni. Sura ya 4 ameandika yeye kitabu cha Danieli. Anajitangaza, mimi Mfalme Nebukadneza. Kama Mungu ameshughulika na mfalme Nebukadneza mpaka tutakutana naye mbinguni, aisee, wewe huna sababu ya kubaki. Huna sababu ya kubaki. Nipungie mkono alafu useme amina. Kwa sababu ilikuwa ni mfalme mpagani mwenye majivuno, mbabe. Kama Mungu alishughulika na moyo wa Daudi na tutakutana naye mbinguni, huna sababu ya kubaki. Kama Mungu alishughulika na Samson, mnadhiri wa Mungu, yule jamaa mimi namshangaa mpaka kesho. Samson anajua ni mnadhiri wa Mungu, mpambanaji wa taifa la Mungu. Samson anakwenda kuchukua mwanamke nje, si ndivyo? Unafahamu hicho kisa. Timna anashauriwa, hapana, huku ndiko mimi nimependa, moyo wangu umeelekea huku. Samson siku moja alipoingia Gaza kwenye matembezi yake akachelewa kutoka. Ile jiji na malango yakafanya nini? Yakafungwa. Soma Biblia yako. Biblia inasema giza lilipoingia, Samsoni alienda kulala kwa makahaba. Usiniulize alichokifanya, mimi sikuwepo. Lakini Biblia inasema aliingia wapi? Kwa kahaba. Akauchapa usingizi. Huyu mwanamume akaamka kutoka kwa makahaba. Na unajua siri ni hii, Samson hakuwa na nguvu yeyote mpaka Roho wa Mungu amemshukia juu yake. Nipungie mkono namna hii, alafu useme amina. Mpaka Roho wa Mungu ameshukia. Mwanaume ameamka kutoka kwa makahaba, huyo kafika kwenye mlango umefungwa, anaangalia walinzi wamelala. Natamani niweke picha hii, naona kana kwamba alijinyoosha kidogo. Alafu akamwambia Yesu, ninahitaji kutoka. Huyu mwanaume kaamka kwa makahaba, alafu Bwana akamimina roho wake juu ya Samson. Samson akajinyoosha tena, alafu akainama akaliinua lile geti akaweka begani. Geti ambalo historia inatuambia linafunguliwa na watu 20, sio kulibeba, kulifungua. Na kulifungua ni kusukuma, sio kubeba, kunyanyua. Nimesema kufungua ni kufanya nini? Ni kusukuma. Watu wangapi? 20. Mwanaume akaliinua akaweka begani, akapandisha mlima. Biblia haisemi mteremko, anapandisha nalo wapi? Akaliweka juu kileleni kwenye mlima, alafu akakunguta mikono akaenda nyumbani. Wanaamka asubuhi, jamani, hapa nini kimetokea? Anasema kuna mwanaume amepita, anaitwa nani? Samson. Aliamka kwa makahaba, lakini Roho wa Mungu yuko juu ya Samson. Hebu nipungie mkono. Nataka nikuambie hivi, udhaifu ulio nao is nothing ukimtambua Mungu anayekupigania. Wakati mwingine tunakatishwa tamaa na hali halisi ya maisha tulionayo ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kuibadilisha. Na ndio maana tunaumbwa kila leo. Leo nikiamka namwambia Yesu niumbe upya. Kesho nikiamka namwambia na leo nahitaji uniumbe upya. Na kesho kutwa tunasema nahitaji na leo uniumbe upya. Maisha ya kuumbwa upya hayatakoma mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Na atakaporudi mara ya pili, ndio maana naipenda Biblia inasema kufumba na kufumbuliwa, nini kitatokea? Tutabadilishwa. Huu mwili huu sasa wenye hali ya udhaifu, uozo unaondolewa. Ninapewa mwili mpya kwa furaha, kwa imani nauona ule mwili nitakaopewa. Unikute wakati huo dhambi imekoma katika maisha yangu. Uumbaji utakamilishwa Yesu atakaporudi mara ya ngapi? Hata kama leo atakuangalia wakucheke, waambie Yesu yuko kazini, hajamaliza kazi bado. Alikonitoa ni mbali kuliko nilivyoko sasa hapa. Wakati wewe unamtazama mtu kwamba amevurugukiwa, ameharibika na hafai, Yesu anakuambia niko kazini, njoo ukutane naye wakati fulani utaona. Mimi ninayesimama mbele yenu nasimama kama ushahidi na ushuhuda wa Mungu anavyobadilisha maisha. Na marafiki zangu nao chati nao mpaka leo, Ukiingia Facebook ukaangalia baadhi ya comment, kuna mwingine amecomment anasema aisee, nikikumbuka yale maisha yetu iliyokuwa nayo Suji kule, yani wewe umekuwa mchungaji, ameweka bonge la laughing lile. Mimi nasema kama Mungu ameshughulika na ya kwangu na nimekuwa hivi, ya kwako ni kitu kidogo sana. Shida ni hii, tunaangaliana katika madhaifu na kukandamizana sisi kwa sisi, wakati Mungu anaangalia kutuinua na kutuondoa katika hali hiyo. Kwa hiyo mzinzi anamsema msengenyaji, na msengenyaji anamsema kahaba, kahaba anang'ang'ana kumsema mlevi. Halafu hawamsemi ili kumsaidia, wanamsema ili kufunua mambo yake na kuyaweka bayana. Na katika hali ya hiyo namna hiyo, watu wa Mungu, hakuna, there is no salvation, there is no progressing. Niseme hivi, hilo ni hubiri jingine, lakini na make statement inayosema namna hii: kama wewe ni mwepesi kuongea madhaifu ya mtu katika ile namna ya kufind sweet talk, okay, Kiswahili udaku. Wanawake wana jina zuri wanaita udaku, Lakini kuna neno jingine wanaita siku hizi ubuyu. Nifungie mkono namna hii. Wanauita kitu gani? Ubuyu. Nina ubuyu. Hey. Sasa sikiliza sasa. Kama wewe ni mwepesi kujadili madhaifu ya mtu lakini sio katika lugha na namna nzuri ya kumsaidia, you are in trouble. Kwa sababu Biblia ninavyoisoma na vitabu vyote vinasema namna hii, dhambi ile ile unayoijadili inaandikwa mbele ya jina lako na ushahidi wa kutosha. Lakini sio somo la leo. Kama unanielewa nipungie mkono. Biblia inasema hivi, ndugu yako anapoingia kwenye shida, fanya nini? Nenda kamsaidie. Lakini sisi tumebaki kukanyagana. Na nisikilize vizuri, madhaifu yanapaa na kusifika kuliko yale yaliyokuwa mema. Na kwa namna hiyo tunaendelea kubaki katika hali ya utumwa. Kadri unavyozidi kujadili madhaifu ya mtu, ndivyo wewe unavyoendelea kujihesabia haki mbele za Mungu. Na Biblia inasema kipimo kile kile upimacho ndicho utakachofanya nini? Sasa unaniambia mchungaji, kwa hiyo tusiwaonye wenye haki, wafatwe na waonywe katika lugha ya kuwarejesha, lakini sio katika lugha ya kuwakatisha tamaa na kuwatenga. Biblia inasema kutengwa si ni hatua ya mwisho? Unajua maana ya kutenga kule Biblia inako kusema ni kupi? Na afanywe kuwa mataifa. Ndio Biblia inavyoandika, si ndivyo? Ndio hatua ya nini? Kwamba afanywe kuwa mataifa. Unajua maana hilo neno afanywe kuwa mataifa? Maana yake ni hii. Ngoja nimeke, kwa sababu sio hubiri la leo, ninakupatia statement hii. Maana yake ni hii: na liondolewe jina lake katika kitabu cha uzima. Huyo ndio anaitwa mataifa kwa lugha ya Biblia. Unafikiri ni jambo rahisi hilo? No. Ndiyo maana Mungu hajachoka kushughulika na maisha yetu. Hata alipomkataa Sauli kwamba ufalme wako hapana, na Sauli amekataliwa, Mungu hakuacha kushughulika na roho ya Sauli. Hata alipokwenda kwa wachawi na waganga, bado aliisikia sauti, haikuwa ya Mungu, lakini ilimpasa arejee kwa nani? Ilimpasa arejee kwa nani? Kwa Mungu. Hivi ndivyo Mungu anavyoshughulika na wadhambi ambao wapo katika hatua ya utumwa, hatua ya utumwa. Na siku unapoanza kudai uhuru wako, shida imeingia. Nisikilize watu wa Mungu, kazi Yesu Kristo aliyokuja kuifanya. Okay, hapa Yohana 8 fungu la 34 mpaka 36 Biblia inasema Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Sikiliza, mbele yetu kuna mabwana wangapi? Wawili. Kuna Kristo lakini kuna adui. Hawa wote tunapaswa kuwatumikia. Okay. Nitumie mfano huu. Wengi tuna uzoefu wa kuwa na wasaidizi wa kazi nyumbani, si ndivyo? Hivi ni watumwa kweli au ni wasaidizi? Wanaitwa wanani? Helpers, wasaidizi, lakini sio slaves. Ni sahihi, si ndivyo? Kwa nini anaitwa msaidizi? Kwa sababu hujamnyang'anya uhuru wake alio nao, anao uhuru wake. Lakini kuna wengine wanakaa na hawa wasaidizi wanataka kuwaburuza kama watumwa. Naeleweka vizuri eh? Naeleweka vizuri eh? Nipungie mkono namna hii. Sasa angalia hivi. Shetani anatafuta watumwa, lakini Mungu anatafuta wana. Mungu anatafuta nani? Wana. Anatafuta marafiki. Si Biblia kuna mahali kwenye Biblia inatuita kwamba sisi ni marafiki zake. Biblia inasema anatafuta kaka zake na dada zake. Biblia kuna maneno anatafuta yanatuambia namna hiyo. Na unapokwenda kwa Yesu, kinachotokea ni nini? Anapoingia maishani mwako, Paulo anasema sio mimi bali ni nani? Ni Yesu Kristo anayeishi ndani yangu. Maana yake ni nini? Anayatwaa mapenzi yako kwa sababu umemkabidhi, alafu anakuongoza mahali paliko salama. Lakini shetani anapoingia kwenye maisha ya mtu, anayatwaa mapenzi yako na kukutumikisha anavyotaka yeye na kukupeleka katika mauti. Yesu anatangazia kwamba ametupatia sifa ya wana. Waebrania 2:14 mpaka 15, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani nani? Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Zaburi 102 fungu la 19 na 20 nasema, maana ametazama toka patakatifu pake juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, na kuwafungua waliofanya nini? Walioandikiwa kufa. Walioandikiwa kufa. Nisikilize vizuri. Okay. Roho Mungu anisaidie kufanya very simple as possible. Ni hivi. Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Kwanza tuna asili ya dhambi. Na unapotenda dhambi au anasema kuvunja sheria za Mungu, amri 10 za Mungu, unaingia kwenye hatia ya kuwa na dhambi. Na malipo yake ni mauti. Mauti maana yake ni kufa. Nisikilize hapa, kila mwanadamu aliyetenda dhambi mbele yake jina lake alipaswa kuandikiwa kwamba anapaswa kulipwa mshahara wa nini? Wa mauti, wa kifo, wa kifo. Sasa basi, Yesu Kristo alipokuja alikufa kifo ambacho tulipaswa kufa nani? Sisi. Kama naeleweka sema amina. Nitumie mfano huu. Tunafahamu madereva hapo mbele hapo kuna kibao kwenye barabara yetu, kuna kibao kinaonyesha spidi hapo, kama sikosei, kwamba spidi ni 50 maeneo fulani hapa. Mimi nikapita na spidi yangu ya kutosha 80, trafiki anaponisimamisha, si ndivyo? Anaponisimamisha ananiambia, "Ise, umepita na spidi nyingi hapa." Napenda kutumia mfano huu, unasaidia kueleza vitu vingi. Sheria yenyewe inahitaji kutumikiwa, haina msamaha, si ndivyo? Sheria inatangaza haki na nini? Na hukumu. Kwa sababu nimevunja sheria, napaswa kulipa kitu gani? Tunasema fine shilingi 30,000. Lakini ninapoungama na kulia na huyu trafiki sasa, anaponisamehe, si kwamba amevunja sheria, lakini ana exercise rehema ambayo Mungu ameiweka. Lakini haifanyi kwamba mimi nikahesabika ya kwamba sikuvunja nini? Sheria. Kama jina langu likitajwa, tukirudisha nyuma, sababu na huyu alipita na spidi 80, kwa kuwa nimepewa rehema na msamaha, haifuti kwamba jana nilipatia. Kama naeleweka sema amina. Bado tukiangalia jana, mimi ni mkosaji nayehukumiwa kwa sheria ile ile, lakini mbele ya jina langu linasema pamoja na kwamba nahukumiwa na sheria hii, lakini amefanya nini jamani? Amesamehewa. Nisikilize vizuri, aliye na mamlaka ya kusamehe wafungwa walio gerezani ni nani? Rais. Oh, powerful. Oh.
Hakimu anaweza kukutamkia kile sheria inachomuongoza kukutamkia na kuitumikia nini? Sheria. Mwisho, sheria za Mungu zina uwezo wa kututamkia yale ambayo tunapaswa kuyatumikia, ambayo ni kufa kwa kila mvunja sheria. Yuko rais mwingine anaitwa Yesu Kristo, ambaye katika kitabu cha Isaya pamoja na Luka utayasoma haya, anasema maneno haya, ninayapenda haya maneno. Angalia, anasema Bwana Mungu, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Anasema pamoja na kwamba kuna uhuru wenu uliochukuliwa, amekuja kuutangaza tena upya. Na tangazo la sasa hivi anasema mateka wote wako huru. Na tuko huru katika Yesu Kristo. Nitakueleza hapa uhuru jinsi unavyopatikana. Angalia hapa. Wapo utumwani na hawajui uhuru wao ulikwisha tangazwa. Kuna watu ambao wako utumwani hawajui kama uhuru umekwisha kutangazwa. Angalia, kuna watu ambao wapenda umaarufu na wengi wapo utumwani leo. Kuna watu ambao wanapenda nini jamani? Umaarufu. Na katika hali ya kutafuta umaarufu, fame, imewafanya wameingia katika vina vya utumwa hivi leo. Kwa nini? Wameuza roho zao kwa Ibilisi kwa sababu ya umaarufu. Kuna watu ambao ni wapenda mali watafuta fedha kwa njia rahisi, wapo utumwani hivi leo. Yuko radhi kupata fedha kwa namna yoyote ile, na kwa namna hiyo imemfanya ameingia katika hali ya nini jamani? Ya utumwa kwa Ibilisi. Kuna watafutao kufanikiwa kwa vitu, yumkini hata kupata watoto, lakini wakaenda kwa waganga, vitu ambavyo wanadhani wanavipenda na vitawaletea furaha maishani kwao wakivipata, wapo utumwani hivi leo. Kuna watu wazazi wamekwenda hata kwa waganga ili wapate watoto, na kwa namna hiyo wamekuwa watumwa mpaka leo. Wanafundishwa namna ya kumhudumia huyo mtoto aliyempata mpaka atakapokufa, kwa sababu wako utumwani kupenda vitu. Kuna wanamiziki, wacheza sinema, wanamiziki wa injili wa kidunia, walio wengi wapo utumwani mpaka hivi leo. Mpaka hivi leo. Kwa nini? Walitamani kufanikiwa na kutokelezea katika mambo ya kimiziki, wako utumwani. Wapenda vyeo mbalimbali, kuna wanasiasa, wahubiri wakijitangaza kuwa mitume na manabii, na wengine wengi wapo utumwani hivi leo. Kwa nini? Wako radhi kufanya vyovyote vile inavyowezekana ili kuendelea kudumu katika hali ya mafanikio. Kuna watu wengi wanaonisikiliza wapo katika hali ya utumwa hata hivi leo. Sikiliza, uhuru anaokupatia Yesu Kristo ni uhuru wa nafsi yako. Ni uhuru wa nini? Wa nafsi yako. Aha. Ni uhuru toka kwake, toka kwenye utumwa wa dhambi. Hilo peke yake ndilo uhuru halisi wa kidini. Uhuru huo haupatikani mahali popote, bali katika dini ya Yesu Kristo. Unapokuwa na uhuru huo, uko huru hata ukiwa ndani ya gereza. Kwa maana nyingine ni nini? Hata mfungwa aliyeisanga leo, kama ana uhuru wa nafsi yake, wa roho yake, huyo yuko huru kweli kweli, hata kama yuko wapi? Gerezani, lakini maandiko yanasema bado yuko huru. Mtumwa ambaye ana uhuru huo yuko huru zaidi kuliko bwana wake ambaye ni katili. Hata kama bwana huyo ni mfalme, yeye anakuwa huru, anakuwa huru. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Ni Roho wa Mungu peke yake anayeweza kutoa uhuru kama huo. Hakuna mtu anayeweza kuutoa na hakuna nguvu ya kidunia inayoweza kuutoa. Tunaona kwamba huwezi kuupata kwa juhudi zako mwenyewe ili Huishika sheria ya Mungu. Juhudi kubwa za kibinadamu haziwezi kuzaa matunda yoyote zaidi ya utumwa. Haziwezi.